Kuna mawaziri hawajui yeye anataka nini. Na akasema wazi kabisa kabisa kwamba vutiwi kabisa na Wizara ya Madini. Sema bado madini kuna shida.
Kwa hiyo ndo sababu ya kumweka naibu mwingine wa pili pale.
Ndio nadhani nina sababu. Na sababu ni hiyo. Nasema wizara hii kuna shida bado na hakika afurahishwi kabisa na
Kwa kumweka. Afurahishwi. Alitumia neno la Kiingereza, hajani impress.
ndio.
Na Kilimbo pia Bwana Tizeba naye kuweka Angola.
Ndio. Hii kwa watoto wa mjini ndio wasema mawaziri wake wamekalia kutikavu.
Kutikavu.
Unajua kutikavu linaweza likaanguka wakati wowote.
Kutikavu ni hatari.
Ni hatari. Wewe mtu akikwambia wewe.
Kwa hiyo ukiwa mkwezi usilikalie. Maana wakwezi wana tabia wakikaa kule juu wakati anafanya mambo yake anakuwa amerelax kwenye kuti.
Kavu au hii kuti ya kawaida?
Kuti. Sasa mkwezi akikalia kutikavu ndo hatari sasa. Kwa hiyo bwana umekalia kutikavu utaporomoka.
Ndio.
Unifahamu eh? Maana mkwezi lazima akae wakati anafanya vitu vyake pale.
Yeah. Ndio.
Anapoanza kufanya nini?
Kwanza?
Kushusha nazi au yule ambaye wanaogema hata
Wanaogema.
Wanaogema wale.
mgema naye akifika pale juu anakaa kwenye kuti. Alafu anatengeneza jamaa yake process ile. Kwa hiyo ukilikalia kuti kavu tu
Ndio.
Chini.
chini.
Sasa hawa wamelikalia hawa.
Kwa hiyo Tizeba na Mama Kairuki wamekalia.
Kuti kavu.
Lakini